Alexander TV for professional update.
Yes bana, mambo vipi mpenzi mtazamaji wa Alexander TV Online? Kama kawaida, mimi naitwa Amos Comeback A4G. Leo tumezamia Wadunge Worldwide pamoja na Team Striker. Kwa kaa chonjo kupata vitu vikali na vya kijanja zaidi kutoka Alexander TV Online. Inakuwaje?
I got you.
Unyama show anakubali.
Unyama sana. Show ile ile. Tupo.
Da. Inakuwaje?
Niko poa.
Uko poa?
Fresh yani.
Misi vipi?
Namshukuru Mungu mimi niko poa.
Show bila amepoa.
Hamna, nipo kama kawaida yangu ndo unavyokuaga siku zote.
Da, nakubali.
Ndio bro.
Vipi bro, maendeleo ya project inaendaje?
Project zipo na zinaenda vizuri.
Yeah?
So bado tupo kimya kidogo, kuna kitu ambacho tunakiandaa kikikaa fresh tutataarifu.
Taarifa. Au sio?
Kawaida.
Okay. Ni upande wa Dunge Worldwide
Yeah. Mimi ni upande wetu sisi wawili.
na Team Striker.
Yeah.
Kabisa.
Salama ndio.
Okay. Vipi mashabiki wategemee nini hapa soni hivi?
Hapa soon mashabiki kwanza wategemee kazi ya P Boy Striker featuring Queen Solange. Tunachukua na nani na Tina Brenda.
Waza.
Mimi nawachukua tunafanya kazi.
Mnafanya kazi.
Kwa hiyo kinakuja hapa soon, lakini kuna video ambayo tunaiandaa ya Paradise. Mimi na Uba watapokea ngoma ya Singeli pia ambayo tulifanya Jackson na Avri siku hizi za usoni.
Okay.
Kwa hiyo wakae kwenye attention, vitu ni vikali.
Attention.
Yeah.
Vipi? Itakuwa mwezi huu hapa ya wewe na Jackson au ni mwezi kesho?
Mwezi kesho mimi na Jackson. Mimi na Jackson bado video wanaipanga na director.
Okay.
So tukimaliza kuunganisha video ndo tunaiposti, alafu tunaandaa siku ambayo tuta release video.
Paradise na
Paradise ndo mwezi hapa siku za usoni.
naona ulishuka vina vile rapper fulani. Kumbe yale mambo nayaweza.
Anatoka tuna try tu kawaida.
Na try. Vipi kuhusiana hiyo issue ya Queen Solange, Tina Brenda na Perfect Boy?
Na Perfect Boy. Yeah.
Issue ikoje hiyo?
Issue tayari tumeshaisuka, so kazi hapa kilichobaki ni kwenda kuchukua project studio, wasikilize wao, ikiwapendeza basi tuipandishe YouTube.
Kwa issue tayari.
Tayari.
Okay?
Yeah.
Kwa kwanza ilikuwaje? Nani alitoa idea hiyo?
Alikuwa wapi?
Alikuwa pia. So tunaelewa kuwa Tina Brenda na Queen Solange hawapo vizuri kivile kimaelewano, hawaelewani. So ilikuwaje mpaka ukaunganisha watu wawili na kuingia studio?
Sasa unajua kazi ni ya kwangu.
Yeah.
Kazi ni ya kwangu, nilimpenda Solange akae kwa uimbaji wake, pia Tina Brenda naye tuondoke naye kwa uimbaji wake ambao mnamuelewa. So nitaka niangalie mixing yetu sisi itakuja vipi.
Yeah.
Kwa wanani mafans wetu ndo watasikiliza, alafu ndo watajaji ngoma imekaa au vipi, lakini mimi nahisi hamna kibaya.
Au sio?
Yeah.
Kwa studio ilikuwaje kwanza?
Shwari tu, afu tulienda wote watatu mara moja kwangu poa.
Wote watatu. Mashabiki mnakubali hiyo. Wote watatu.
Sasa mimi ndo nawapeleka kwa maana track ni ya kwangu.
Okay. Ukawapeleka.
Lazima tukutane.
Maelewano kama mazuri kabisa.
Tukamaliza kabisa.
Da. Kulikuwa na changamoto yoyote ile?
Changamoto lazima ziwepo kwa sababu wenyewe hawaelewani.
Okay.
Kwa hiyo kuongea kwao ilikuwa kama ni kwa mbinde, lakini lazima ikae. Sisi ni waungwana bana.
Perfect Basha team hapa.
Tayari.
Lazima kitu kieleweke.
Kinakuja cha moto.
Changamoto.
Hatari sana.
Da. Ulivyoangalia watu wawili na kuwa judge, Tina Brenda pamoja na Queen Solange.
Ndio.
Uliona yupi zaidi alikuwa kama mkosaji hivi?
Hamna, wote ni watiifu. Tina Brenda ni mtiifu afa ananisikiliza sana.
Okay.
So Solange naye pia nilimchukua ni mtu poa sana kwa sababu hana makuu. Ni mtu ambaye anasikiliza mtu, ukimnyosha hivi basi mnaenda hivyo.
Da.
Yeah.
Queen Solange featuring P Boy Striker featuring Tina Brenda.
Ana kawaida, yani kaeni kwenye attention ya Mungu.
Serious.
For sure.
Da. Vipi? Maandalizi ya video yakoje?
Maandalizi ya video hapo ni management ikipangilia na hela zikija kama tunavyofikiria. So basi kazi nayo tutawatangazia, video itakuja siku fulani.
Okay. Vipi shooting ya video ya Paradise ishakuwa tayari?
Video ya Paradise tunaingia location kesho.
Kesho? Kesho.
Yeah.
Mazingira gani?
Mandhari ni hapa hapa nyumbani tu. Location tunazitengeneza sisi. Ya ile mpate kitu kikali zaidi.
Au sio?
Na unyama nyamani.
Unyama sana. Mtamshirikisha director gani?
Director mwanangu mtamuona akiwa Tolo Fresh Spy huyo huyo.
Unyama.
Joseph huyo huyo ya.
Au sio? Okay. Da, lakini kwa swala la Tina Brenda, Solange na Perfect Boy kama siamini hivyo.
Basi wewe subiri cover, baada tukugei teaser au tukugei nani linki utusaidie kusambaza. Mimi nahisi kitu tayari ya.
Vipi kuhusiana na swala ile la kwenda kupata lunch? Kwa sababu mnaenda wote pamoja. Vipi ilikuwaje pale?
Sasa hapo kwa kupata lunch ilibidi kila mtu aende round yake kwa vile alivyokuwa anajisikia yeye kula. Kama sisi tunaenda kula nguruwe, mwingine akaenda kunywa maziwa.
Vipi kuhusiana na Tina?
Tina yuko fresh, kuhusiana naye vipi?
Alikunywa maziwa, alikunywa kitimoto?
Tulikula kitimoto.
Solange.
Alionya maziwa.
Unahisi ni kwa nini?
Yeye ndo alidai ladha yake, anataka anywe maziwa, koo likae fresh.
Hawakutaka ushirikiano na Tina Brenda.
Amna afu alidai kwamba alaji nguruwe.
Alagi, ni Muislamu.
Yeah. Sasa mimi sijui dini yake kama ni Muislamu.
Lakini tukimwangalia Brother P ana midevu devu fulani hivi kama shehe, au si bana? Kama shehe fulani.
Amna, hii ni style tu nimeachia kwanza, ona hata kushefu sijashefu.
Da.
Imekaa tu kistyle yeye.
Nyama zaidi.
Nywele ni nyingi wana.
Da. Tina Brenda fit Perfect Boy featuring Queen Solange.
Perfect Boy na Queen Solange. Wana kitu ni cha hivi.
Da.
Moto hatari ya.
Da. Okay, kwako Shobi Yopa, unaonaje ngoma hiyo hapo?
Mimi nitasema nimeona poa tu kama simeongea blaza. Ndo kama hivyo tu, suni watu wategemee muda wote. Ya, mambo yatakuwa ni moto kama hivyo.
Au sio?
Yeah.
Kwanza kunavyoelewa Tina Brenda na Queen Solange vipi? Ulionaje ushirikiano wao?
Mimi nitasema ushirikiano wao ni mzuri tu, kwa maana sio kwamba eti ndo hawaongei kivile, hamna. Japokuwa sio watu ambao wana ukaribu wa zaidi. Lakini wakikutana vipi fresh wanasalimiana, ndo kama hivyo yani.
Okay.
Yeah.
Na tunasikia kuwa Tina Brenda kipindi po DRC alimfanyia vigisu sana Queen Solange. So kwa swala la kusema faster faster tu waliingia studio na Perfect Boy na kufanya goma, vipi ilikuingiaje akilini wewe?
Yeah, kwanza mimi nitasema imeniingia vizuri kwa maana yale yalipita kama walifanyanaga hivyo kipindi hicho. Yeah, ni ya wenyewe yalipita, lakini nilipenda tena vizuri walivyomaliza wenyewe yani.
Au sio?
Yeah.
Unyama sana.
Sana yani nilipenda.
Abo?
Amini.
Mimi siamini jamani. Siamini. Da, nakubali brother pia.
Asante.
Da.
Yeah.
Yes, ndugu mtazamaji wa Alexander TV Online, kama kawaida mimi naitwa Amos Kambi aka I4G. Tunazidi kupiga mwingi na Wadunge Worldwide nikimaanisha Perfect Boy na Team Striker nikimaanisha Shobi Yopa, au sio bana, mastori mengi sana. Okay, kuna exclusive fulani brother Alexander alifanikiwa kupiga na Shobi Yopa pamoja na Sevia. Shobi Yopa akatamka kauli moja kuwa brother akiendelea kuonesha ushirikiano na Tina Brenda, na wakati Tina Brenda hajamuomba msamaha, yeye atatoka Team Striker. Vipi kauli ile ilikuingiaje?
Mimi kauli yake nilielewa kama alivyoongea yeye, lakini sijachukulia kwa uzuri zaidi, kwa maana sikuipenda sana. Kwa maana uhusiano wangu mimi na Tina Brenda unanihusu mimi na kazi ninayoifanya. Huenda angechukia, angesikia kwamba P ndo ana share na Tina kimahusiano kwamba ndo wapenzi. Na mimi ningejihisi hapa dogo amejifeel tofauti. Lakini mimi si mtongozi na nilifanya naye ngoma ya sawa, ndo mahusiano ambayo alisogeana sana na watu wakaelewa P na Tina wako hivyo.
Okay.
Lakini mimi kwa ufupi naweza kusema kauli yake sikuchukulia sana na uzuri, kwa maana haikuniingia poa.
Kuingia hapo.
Yeah.
Unahisi kauli ile ilitokana na nini?
Kauli hii labda sasa Shobi anaweza kaiongea yeye kwa sababu ndo anajua niliongea hivi kwa kufuatana na kitu fulani.
Okay. Shobi Yopa inakuwaje?
Mimi niko fresh zaidi yani.
Unyama? Nakubali hiyo. Okay. Vipi kauli ile ilitokana na nini?
Yeah, cha kwanza mimi naweza nikaongelea tu kwa maana ndio hivyo umeuliza, kwa maana tena nilikuwa sitaki kuongelea mambo yao kwa maana nishapita. Alipitaga siku ile ya 77 na aliisha, naweza nikasema hivyo ameshaisha.
Okay.
Ndo sababu ya kuongea kauli ile. Lakini nafikiri kama gisi vilivyoongea blaza hapo kwamba ni kikazi, wanafanya kazi, sio kwamba eti ni ule ushirikiano kwamba anaweza kamtu atoke sehemu. So hivyo yani ni kikazi zaidi. Wanafanya kazi, kila mtu ajikate kivyake. Yeah, ndo kama hivyo.
Yeah. Tulitaka kuelewa kuwa ile kauli ya Brother P akiendelea ushirikiano na Tina Brenda na Tina Brenda hajaomba msamaha, mimi nitaondoka kabisa Team Striker.
Asi kuna ushirikiano hata ule naweza nikakupigia tu simu, huko wapi interview, anataka tuonane, tunakaa tu yani hakuna interview yoyote ile au mimi sipigi mazoea, tunakaa tu.
Yeah. Huo ushirikiano.
Ndio kama ushirikiano kama ndio kama nimeongea, lakini huu hapa ni ushirikiano wa kikazi, wanafanya kazi na kila mtu atajikata tu kawaida yani.
Tajikata. Haya, ndo tulipenda tuelewe hiyo kauli ilitokana na nini.
Asi ndio maana nimekwambia acha kwanza nikurudishe nyuma, ndio maana nimekwambia kwamba eti hiyo kauli ilitokana na kipindi kile 77, yani kulitokea uzinguzi fulani. Nafikiri kuna wana wanalifahamu hilo na wengine wanalifahamu hilo, lakini sasa yale yalipita na yaliisha.
Yeah. Okay.
Sasa hii hapa wanachokifanya ni connection ya kazi, lazima wapush kazi, wafanye kazi, kila mtu akimaliza kazi anajikata kivyake, kila mtu na kazi yake ya.
Connection. Au sio?
Ndio.
Nakubali.
Amini yani ninavyokuambia.
Da. Okay. Sasa Brother P, kwa kauli hiyo ulivyosikia, ungemtaka Shobi Yopa afanye nini hapa mbele ya media?
Amna, mimi sina cha ajabu cha kumwambia afanye. So naweza kusema tu awe sana mwangalifu kipindi anaongea, anayachuja maneno pia kwa kuzungumza yeye. Kwa hiyo sina adhabu ya kusema afanye hichi hapa mbele ya kamera au aseme nini, awe mwangalifu tu kipindi anakuwa anazungumza.
Kabisa.
Yeah.
Au mwangalifu.
Yeah.
Da, alimkosea blaza sana.
Amna kawaida sana kwa maana kosa nyingi tofauti na hizo na tuishazifukia tukazipeleka.
Okay.
Kwa hiyo nikaombe hivyo tu. Na
Okay. Labda kuna lolote la kumwambia Brother P kuhusiana na kauli ile uliyoitoa siku ile?
Amna, mimi sina la ziada ile la kuongea. Tofauti na kama hivyo vilivyoongea Brother P kwamba kuna kauli, lakini unajua kuna mimi kama niliongea kile kile huwa kuchukizwa na aliisha, yani nilielewa baada ya kuambiwa nikawa nimeelewa, yani ndio kama hivyo, na ndio maana yaliisha hapo.
Yaliisha.
Yeah.
Kwa brother roho safi.
Kiro safi yani.
Au Messi umejuaje? Au umejuaje?
Mimi lazima nijue kwa sababu sijaambiwa masharti yoyote ile kufuatana na, kwa maana ukifanya kosa kwenye bendi au kwenye lebo yetu lazima uambiwe 1 2 3, kufuatana na nani na ratiba ambazo ziko pale au nani mkataba ambao uko pale.
Au sio?
Yeah.
Vipi kauli ile haikukuletea changamoto yoyote?
Kauli ile inaleta changamoto sana kwa maana nani ile interview siku ile tuliifanya ileta changamoto sana hata kwenye mashabiki nini, lakini nilisikia comment nilisikia na nikawa nimeziona, nilizisoma pia na nilielewa kitu ndani yake. Ndo kama hivyo nilielewa. Sasa hiyo ni siri yangu peke yangu, ila nilielewa kitu.
Unaelewa?
Yeah.
Ah, brother amepanic.
So brother, yani nilielewa zile comment nilivyozisoma, nilielewa kitu yani.
Shabiki. Yeah. Oh.
Yeah.
Vipi bro, kwa upande wako ungemsii Shobi afanye kitu gani?
Shobi, mimi niliongea tokea mapema nikasema tu Shobi awe mwangalifu kipindi anakuwa anazungumza. Yaani angalia maneno sasa nikaongea watu wakapokea vipi. Kwa maana unapozungumza ndo mtu wanakaaga wanamwangalia huyo hapa mtu mzima. Huyo hapa na mapungufu yake, huyu yuko hivi, yuko hivi.
Okay.
Kwa mimi nachokielewa Shobi ni mtu ambaye anaeleweka kwa jamii kwa hali tofauti na kile alichokifanya siku ile. Na ndio maana comment zimekuja kitu tofauti kama alivyozisoma yeye. So abadilike kwa maongezi yake, yani kwa kuongea kwake. Angalie jinsi gani atakuwa anaongea, so kama zile kauli inakuwa sio poa.
Sio poa. Au sio?
Yeah.
Shobi Yopa, vipi tena shakuomba msamaha?
Naam. Tina Brenda kuniomba msamaha. Mimi nitasema ashaniomba msamaha, ashanifuata Tina Brenda, akaniweka chini, akanielewesha 1 2 3, akaniomba msamaha. Nikawa nimemsikia, ya aliwahi kuniomba msamaha mimi.
Kwa staili gani?
Alinipigia simu, vipi Shobi, nataka tukutane.
Okay.
Tukutane kabisa, kulikoni? Eti hamna shida yangu nikuone tu, labda unaweza ukanielekeze au unaweza ukaniambie upo sehemu gani nikukute hapo. Nikawa basi fresh kidogo, mimi nipo busy ila nitakustua. Basi kwa kumepita kama dakika kadhaa hivi nikawa nimemwandikia SMS, hamna nikute sehemu fulani, akawa amefika pale. Nikakaa mimi, yes ndo amekuja. Lazima ongee yale ambayo imemtoa kule ya moyoni mpaka anikute pale.
Ya moyoni. Yep.
Sasa akaongea kwake, sijui siku ile vilipita hivi na hivi 1 2 3, unajua tena mambo mengi sana akawa ameongea. Ya nikamsikia nikamwambia nimekusikia ila nimekuelewa, sina la kukujibu. Nilimwambia nilimsikia.
Kwa hiyo kinyongo bado kipo.
Hamna, unajua pale mtu unapomuelewa mtu anapoongea ukimwambia kwamba nimekusikia na nimekuelewa, yani ni kama vile hakuna chochote kinachoendelea tena, yani vimeisha hivyo.
Vimeisha.
Kwa sababu mpaka mimi mwambie nimemsikia na nimemuelewa, nimemuelewa, ningemwambia kwamba eti nimekusikia tu. Yani inawezekana nimemsikia lakini sijaelewa ameongea nini.
Au sio?
Ila nilielewa, alikuja peke yake akaniomba msamaha. Na siku zote mtu anayejua alichokifanya kama ni kibaya, akija kuomba msamaha ni lazima, kwa maana sio kwamba eti nitasema ni kawaida yake kufanya vile alivyofanya, hapana.
Yeah.
Ila alitokea tu kama gisa alivyoongea kwamba eti bahati mbaya ikatokea mistake yule.
Mbaya.
Ya tukawa tumemaliza yani.
Kabisa.
Ndio.
Okay. Una neno gani la kumwambia Tina Brenda huko aliko mbele ya Alexander TV Online na mafansi wa Alexander TV pamoja na Wadunge Worldwide pamoja na wa Team Striker?
Ya cha kumwambia Tina Brenda kwanza fresh, nilipenda tu aliyoifanya ile kunifuata inbox tukawa tumezungumza. Hilo kwanza nitampongeza, na chengine ni kusema kwamba ajisikie kiroho safi kwangu.
Mmemsamehe.
Ya kiroho safi tu ajisikie yani.
Mmemsamehe.
Ndio nimemaanisha kusema kwamba eti kiroho safi tu ajisikie.
Au sio?
Ya.
Okay. Wao kama si wa Wadunge Worldwide na Team Striker, vipi?
Ndio baba.
Tutegemee lini ngoma ya Shobi Yopa pamoja na Tina Brenda?
Sasa mimi nikasema ni Shobi akijisikia kufanya, kwa maana tayari ni collab yake yeye ambayo anaweza akamfeaturing yeye nani Tina Brenda au Tina akamchukua, ni ngoma ya Shobi na Tina tu hivyo hivyo.
Ah. Kwako wewe kama CEO hawezi kuipangilia hiyo.
Naweza nikipangilia endapo management ya Shobi itaruhusu tufanye hivyo.
Au sio?
Yeah.
Kwako Shobi, tutegemee lini hiyo kitu, hiyo track?
Ya mimi sitosema kwamba eti watu wategemee lini au siku fulani yote ili siweze nikaongee, ila inawezekana. Inawezekana kufanyika mimi kuimba naye, kufanya naye track inawezekana, lakini siwezi nikatoe ahadi kwa mafanzi kwamba eti siku fulani mimi nadondosha kazi mimi na Tina Brenda, hapana. Ila inawezekana, inaweza ikafanyike.
Inawezekana.
Ya, lakini sio kwamba eti hiyo ina siku fulani kwamba inaweza nikatangazia mashabiki kwamba eti mdao nitawatangazia, kwa maana hatujaona project ambayo tunaitengeneza mimi naye ya kikazi.
Au sio?
Hapana.
Ila inawezekana.
Inawezekana.
Lakini kwa upande mwingine haiwezekani.
Inawezekana kwa sasa hivi haiwezekani kwa sababu sijakuwa na project yoyote ya kufanya naye. Ila nikiwa nayo naweza nikafanya naye.
Wewe kafanya naye.
Yeah.
Ukamshirikisha.
Nikamshirikisha, naweza nikamshirikisha.
Melody kali zile.
Zaidi mimi nikiimba naye lazima melody kali.
Au sio? Okay, Perfect Boy.
Yeah.
Anakuja Tina Brenda pamoja na Queen Solange. Anasema chagua kati yao upige naye ngoma. Unaweza kumchagua nani?
Mimi kwa muda sasa kamchukua Solange kwa maana ndo sijafanya naye kazi kabisa ambayo imeshakuwa out. Lakini kwa watu ambao wanaelewa mimi na Tina Brenda tayari washajua tumeshafanya kazi ya mimi na Tina, Tina aishanishirikisha pia. So naweza nikachukua Solange kwa sababu hatujanana na track tofauti na yeye ambayo ipo private.
Au sio?
Yeah.
Mnyama ni mwingi.
Unyama huo.
Okay. Labda kuna lolote la kuambia mashabiki?
Ya mimi la kuambia mashabiki ni kwamba watarajie tu suni Blaza P kwa upande wake anadondosha kazi kubwa tu hapa. Inafuatia collab kama aliongea yeye na Queen Solange pamoja na dadangu Tina Brenda yule, wana collab yao kama kisa amesema suni tu hapa kuna libomu, yani kuna kitu cha moto, ngoma fulani ambayo inaitwa Paradise kama hivyo alivyoongea.
Au sio? Unyama.
Watarajie tu hivyo hivyo, na suni tu watarajie mambo ya moto kutoka kwa Team Striker. Sisi tunadondosha bro muda wote, kwa maana sasa hivi kiongo kiongo tunapoiona tunatarajia kudondosha kitu chengine.
Au sio?
Yeah, zaidi sana yani.
Unyama sana. Nakubali. Okay? Brother P au Perfect Boy, au sio bana?
Yeah.
Perfect Boy jina la zamani sana.
Yeah. Kitambo sana.
Au sio?
Ndio hiyo P perfect ilikuja kufupishwa kwa P.
Ikawa P.
Yeah.
Perfect Boy New Light Band.
Kabisa.
Ah, nakumbuka enzi hizo.
Kitambo sana. Yeah.
Nani la mwisho kwa mashabiki brother?
Mimi kwanza nawapenda sana.
Okay?
Nawapenda sana, haitoshi msichoke sana kutufuatilia. Kiongo Kiongo ni ngoma ambayo tuli drop hapa kwa kuwapatia attention na nyie mkae sasa tuanze kazi. Ila kazi ni nyingi sana sana sana, video na audio ambazo hatujazifanyia video. Kuna video ambazo zipo store pale hatujaziposti. Sisi tunahisi mwezi wake ndio umefika sasa. Wakae kwenye attention kutusaidia kushare na kupokea kazi zetu kwa uzito zaidi, kwa maana nawapenda mimi kama P na timu yangu nzima.
Au sio?
Yeah.
Unyama ni mwingi.
Unyamo nyamani.
Big up sana ndugu mtazamaji wa Alexander TV Online, kama kawaida mimi Thomas Comeback I4G tuliupiga mwingi na Brother P pamoja na SHOBI YOPA, au sio bana? Behind camera niko na mwanangu Pichan, sina la ziada. Bye bye.
Alexander TV for professional update.